Mimi Pilipili kwangu sio rafiki bali ni ndugu, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nimepita kwenye malezi ya marehemu mama yake, japo baba yake marehemu mzee Mathias Matebe sikumkuta, lakini nimekaa mimi kwa kina Pilipili kama nyumbani, na mama yake aliwahi kunipa chumba hapa hapa nyumbani kwao kwamba bwana, hiki kitakuwa chumba chako. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka wakati mwingine da nikija huku nafikia kwenye chumba changu, nifika naomba funguo. Kwa hiyo Pilipili ni mtu ambaye mimi kwanza, yeye ndo mtu wa kwanza mimi unajua kama watu wanafahamu mimi naigiza sauti za viongozi. Ya, lakini yeye ndo aliniambia naona kwa nini usifanye stand up comedy? Akawa ananiforce sana, lakini sasa mimi nikajua Pilipili mtu wa utani utani, nikajua kama utani, lakini kauli alikuwa ananiambia hiyo. Siku moja kuna comedian mwenzetu ambaye tulikuwa naye Vuvuzela anaitwa Pepe. Pepe naye akaniambia mimi natamani sana mwanangu unafanya stand up comedy. Nikadoti na ile ambayo alikuwa ananiambia Pilipili. Nikija kwa Pilipili ananiambia wewe kama uwezi hata wewe niambie, mimi nitakuwa nakuandikia tu material kwamba upite wapi, upite wapi, upite wapi, upite wapi. Pepe naye akaniambia hivyo hivyo siku moja, bwana hivi na hivi. Nikakumbuka kweli. Kwa hiyo yeye pia ni mtu ambaye alitamani kuona mimi nafanya stand up comedy. Kwa hiyo akawa ananiandikia material na nini, nasimama na ya present hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofika watu kunijua, kufanya hizi shughuli ambazo zinaonekana, shughuli za serikali, shughuli za kijamii, ni kwa sababu ni kitu ambacho MC Pilipili alikitengeneza. Kwa hiyo nataka tu Watanzania wajue na watu wajue kwamba Pilipili mimi ndo mtu ambaye amenisupport kwa ukubwa. Na yeye ndio alinithamini, mtu ambaye pia nilikuwa natamani kuwa kwa Evans Bukuku pale Vuvuzela, kipindi hiko ilikuwa inaruka pale Clouds TV. Kwa hiyo Pilipili akanambia pale, mimi nitakufanyia mpango uende kwa Evans. Sasa sijui inawezekana yeye aliongea na Evans, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nampigia Evans, kwa sababu yeye ndo alinipa namba Evans. Kwa mpaka mtu anakupa namba intimizi yeye aliongea naye. Kwa hiyo Evans alinipokea kwa ukubwa sana, nikajifunza vitu vingi sana nilikuwa pale na kina Pepe na kina nani walinipa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo hata ndio maana ukiangalia Pilipili ni mtu ambaye katika show zake nyingi sana watu ambao atachukua macomedians wote, lakini mimi Pepe nisipokuwa katika show yake, yani kuna kitu naona kabisa alikuwa anaumia sana. Umeshafahamu. Kwa hiyo tulianza naye katika mazingira ya tabu. Sisi mimi na Pepe tulikubali kuwa chini kwa sababu ya miongozo yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa anatufundisha. Kwa hiyo mimi binafsi nitamkumbuka kwa mengi, lakini kwa kweli nashindwa nielezeje, lakini nataka tu watu wajue kwamba mimi nimeishi hapa kwa MC Pilipili na mama yake marehemu alinipa chumba, lakini yote ilitokana na baada ya kuona mimi na mtoto wake ambaye ni Pilipili tulikuwa tuna mapenzi makubwa hivi mpaka kaka zake, kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Christopher yuko pale Mbezi Beach, lakini kuna mdogo wake anaitwa Tom, wapo akina Roda, wapo akina Juli, na familia zingine ambazo zinanifahamu. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mwanafamilia kwa kina MC Pilipili. Kwa hiyo huu msiba ni wa kwangu, unanihusu kwa asilimia kubwa sana.